Hamjambo wapendwa watazamaji wa Yahweh is Salvation Media. Kwa majina naitwa Joseph Njenga na siku ya leo ningependa ukaweze kutazama video hii kuhusu ndoto ya Nebukadneza kama jinsi ilivyoelezewa na wahubiri wa Jerusalem Assembly of Yahweh katika stesheni ya redio North Rift Radio. Na ukiwa na maswali ni vyema ukaweze kuuliza pale kwenye comment section. Ningependa tunapoendelea kutazama pia share na wale wengine ili wakaweze kufikiwa na neno. Mimi nitakuwa nyuma ya tent nikikupresentia verse. Tazama hadi mwisho, wacha maneno yale yakaweze kuwa ya baraka kwako, yakabadilisha maisha yako. Asante sana.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho.
Asanti Muumba wetu Yawe mtakatifu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako kukurudishia shukrani, kusema ni asanti. Umetupa nafasi njema ya kuja katika redio hii ili tuweze kulitangaza neno lako. Twakuuliza wale wote ambao wanasikiliza katika redio hii ya North Rift kila mahali, uweze kuwafungua mioyo yao waweze kulipokea neno lako. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunajua ya kwamba wewe ni mwingi wa rehema, uwe pamoja nasi na usidi kututia nguvu, na twaomba kwa hao machache na ni katika jina la mwana wa Yahshua Mesia.
Amen.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Basi leo nitaongea kuhusu ndoto ya Nebukadneza mfalme wa Babeli na tafsiri yake. Basi namuomba Baba wetu Yawe anipe usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri siri hii ya Injili. Ufalme wa Babeli, yani Babylonian Empire, ulianzishwa na Nabopolassar aliyekuwa babake Nebukadneza mnamo mwaka wa 626 BC. Mnamo mwaka wa 606 BC, Nebukadneza akawa mfalme wa Babeli baada ya kifo cha Nabopolassar babake. Mnamo mwaka wa 605 BC, Nebukadneza mfalme wa Babeli alihusuru mji wa Yerusalemu kama vile tusoma Danieli 1 mstari wa kwanza.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akahusuru.
Katika mwaka wa pili wa utawala wake, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo akawaita waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldei ili wamuonyeshe tafsiri ya hiyo ndoto, lakini hawakuweza, kama vile tutasoma Danieli 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Ndipo Danieli kijana aliyekuwa Myahudi akafunuliwa hiyo siri katika jozi ya usiku, kama vile tutasoma Danieli 2 mstari wa 19.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Yawe wa mbinguni.
Basi kulingana na ile ndoto mfalme Nebukadneza alikuwa ameonyeshwa, aliona sanamu kubwa sana, sanamu iliyokuwa na mwangaza mwingi sana, sanamu iliyosimama mbele yake lenye umbo la kutisha, kama vile tunasoma Danieli 2 mstari wa 31.
Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Sanamu aliyeiona, kichwa kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mkono wake ilikuwa ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, Na nyayo za miguu yake ni nusu chuma na nusu udongo, kama vile tunasoma Danieli 32 na 33.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Kwa hivyo sanamu hiyo basi ikawa ni ya dhahabu safi, fedha, shaba, chuma na pia ikawa nusu chuma na nusu udongo. Kwa hivyo baada ya kutazama, aliona jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake, ikakuwa iliyokuwa chuma na udongo, likaivunja vunja vipande, kama vile tunasoma Danieli 2:34.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Hebu tuone ni nini ilifanyika kwa hiyo sanamu. Ukiangalia katika Danieli 2:35 na 36, basi tutafahamu mambo yale. Tusomewe.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Basi huo ukawa ni ufalme wa tano ambao ni ufalme wa Yeshua Mesaya, baada ya zile falme nne kuondolewa hapa duniani. Basi hebu tusome Danieli 2:37 hadi 38 tuone ni nini iliyotokea baada, ama ni nani anasimamia kichwa cha dhahabu. Tusome Danieli 2:37 na 38.
Wewe, e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Yahweh wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu.
Kwa hivyo ufalme ambao unalinganishwa na dhahabu safi ni ufalme wa Nebukadneza ulioanza katika mwaka wa 606 BC hadi 538 BC. Yeye aliongoza kwa muda wa miaka 43 na yeye ndio alijenga mji wa Babeli, kama vile tumesoma Danieli 2:37 na 38. Hebu tuone baadaye ni nini ilitokea. Tusome Danieli 4 mstari wa 28 hadi 31. Tuone Nebukadneza alifanya nini. Danieli 4:29 hadi 31.
Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba lake la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Twajua ufalme huo Nebukadneza alikuwa amepewa na baba wetu Yahweh wa Israeli, lakini akasema ya kuwa aliujenga kwa uwezo na nguvu zake. Kwa hivyo yeye akawa ameongea kinyume na mapenzi ya baba wetu. Kwa hivyo huo ufalme yeye mwenyewe akatolewa akaenda akala nyasi miaka 7. Na kuna wafalme ambao walifuata katika huo ufalme wa Babeli. Mfalme wa pili akawa ni Evil-Merodaku, watatu akawa ni Neriglissar, wa nne akawa ni Rabosh Maduku, wa nne akawa ni Nabonidas. Alafu mfalme wa mwisho katika ufalme wa Babeli alikuwa ni Belshazzar. Hebu tuone ni nini ilitokea kwa huyo mfalme wa mwisho ambaye alikuwa anaitwa Belshazzar. Danieli 5 mstari wa kwanza hadi 2, alafu turuke tusome mstari wa 5.
Belshazzar mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao. Belshazzar alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu.
Mstari wa 5.
Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika.
Kwa hivyo tunaona baada ya kutumia vyombo ambavyo vilikuwa vimetolewa katika hekalu ya Yerusalemu, basi saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono ya mwanadamu vikiandika katika ukuta wa nyumba ya mfalme. Hebu tuone ni nini basi iliendelea. Danieli 5:25 hadi 28.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Yahweh ameusahau ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, Umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Hebu endelea.
Ndipo Belshaza akatoa amri, na wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake.
Hebu tusome mstari wa 30 tuone ni nini ilitokea kwa Belshaza.
Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa.
Kwa hivyo tunaona baada ya kutumia vile vikombe, basi ufalme wake ukaisha. Kwa hivyo ufalme wa Babeli uliisha kwa kutumia yale maneno ambayo ama kitendo ambacho Belshaza alitenda. Hebu tuone ufalme wa pili ambayo unalinganishwa na fedha ulikuwa ni ufalme wa nani? Danieli 5 mstari wa 28. Danieli 5 mstari wa 28. Danieli 5 mstari wa 28. Tuone ufalme wa pili unalinganishwa na nani?
Oh, Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Kwa hivyo baada ya mfalme wa Babeli kuisha, basi ufalme uliofuata ni wa Medo na Persia. Ufalme ambao ulianza 538 BC ukamalizika 531 BC. Ufalme huo ulipewa Wamedia na Wapersia. Hebu tuone ufalme wa tatu wa mataifa. Tusoma Danieli 2 mstari wa 39.
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Kwa hivyo kulingana na historia, ufalme wa tatu wa mataifa ambao unalinganishwa na shaba ni ufalme wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great, ambaye alikuwa anaongoza Grecian Empire kutoka mwaka wa 331 BC hadi 168 BC. Hebu tuone ufalme wa nne wa mataifa basi ni wa nani? Tusome Danieli 2 mstari wa 40.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
Kwa hivyo ufalme wa mwisho ambayo umelinganishwa na chuma kwa ile sanamu ni ufalme wa Warumi, ufalme ambao ulianzishwa na Romulus katika mwaka wa 26 BC. Ni ufalme ambao unaendelea, ni ufalme ambao unaendelea hadi wakati huu, ni ufalme ambaye una nguvu kama chuma. Na huo ufalme uliendelea bila kugawanyika hadi kifo cha kiongozi wa Warumi aliyekuwa anaitwa Theodosius katika mwaka wa 395 AD. Baada ya 395 AD, baada ya kifo cha Theodosius, ufalme wa Warumi uligawanyika. Kukawa na upande wa West na kukawa na upande wa East. Upande wa West ukaongozwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Cadian, upande wa East ukaongozwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Honorius. Na pia kanisa ikagawanyika. Upande wa West kukawa na Roman Catholic Church ambaye headquarter yake ikawa ni Rome, na upande wa East ambao ukawa ni wa Orthodox Christian Church, headquarter yake ikawa St. Petersburg kule Russia. Hebu tuone ni nini iliendelea baada ya kusanyiko kugawanyika. Hebu Danieli 2:41.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope.
Kwa hivyo kwenye nyayo tumeambiwa ufalme huo umegawanyika ukawa na vidole 10. Basi vidole 10 tukaambiwa ni nusu udongo na nusu chuma. Hebu tuone hizo vidole zinasimamia nani? Tunajua ya kuwa katika mwaka wa 476 AD ufalme huo wa Warumi uligawanyika mara 10. Basi na hizo mara 10 ni nchi wakati huu ndio zimefanya European Union. Nchi ya kwanza ama nation ya kwanza ikawa ni Anglo-Saxon, huko ni England. Ya pili ikawa ni Burgundy, ni Switzerland. Ya tatu ikawa ni Frank ambayo saizi inaitwa France. Ya nne ikawa Visigoth, saizi ni Spain. Ingine ikawa ni Lombard, saizi inaitwa Italy. Ingine ikawa Aramani, wakati huu inaitwa German. Ingine ikawa Suavi, wakati huu inaitwa Portugal. Alafu kukawa na nchi ingine ama kabila ingine inaitwa Ostrogoth, Heruli and Fadel. Kwa hivyo hizo zikawa ni nchi ambazo zimefanya kule Europe. Hebu tuone Danieli 2:42 hadi 42, tuone ni nini imesemwa kuhusu vidole vya vile nyayo. Tusoma Danieli 2:42 hadi 43.
Na kama vile vidole Vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Kwa hivyo vidole vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, pale tunajua chuma haiwezi changanyika na udongo. Kwa hivyo hizo ni nchi ama ni nation ambaye zilijigawa wakati wa 476 AD. Hebu tuone, je, udongo ni nini ama udongo unasimamia nini? Kulingana na historia, baada ya kanisa kugawanyika mwaka wa 395 AD, baada ya kifo cha Theodosius, kukawa na Roman Catholic Church na pia kukawa na Christian Orthodox Church ambaye headquarter yake nilikuwa nimesema ikawa ni St. Petersburg kule Moscow, Russia. Kukawa na chuki kubwa kati ya kanisa hizo mbili. Na tangu 1054 AD Roman Catholic Church ilikuwa na nia ya kuondoa Christian Orthodox Churches katika ramana ya dunia. Basi mnamo mwaka wa 1816 Alexander I mfalme wa Russia akawafukuza Jesuit wote kutoka Russia. Na tunajua Jesuit ni wanajeshi wa siri wa Pope. Na kwa sababu hiyo kisasi, in 1917 wale Jesuit waliomuua mfalme wa Russia pamoja na familia zake wakafukuzwa, waliofukuzwa kule, basi hawa Jesuit wakajiunga na pamoja na Pope, basi wakaenda Russia wakaua huo mfalme. Na kulingana na historia, mwaka huo huo 1917 wale Jesuit walianza revolution iliyoitwa Bolshevik, wakitumia kiongozi wa Russia aliyeitwa Stalin. Bolshevik maana yake ni utawala wa wengi. Na in 1919 Bolshevik Revolution ikabadilika ikawa komunisti. Yaani komunisti sasa ndiyo clay. Kwa hivyo pale ndio tulikuwa tumeambiwa ya kuwa pale Nyayo kuna nusu udongo na nusu chuma. Kwa hivyo udongo ilisimamia komunisti. Hebu tuone sasa ni nani ambaye alikuwa mdhamini mkuu wa Bolshevik Revolution ambaye ilileta komunisti. Tutasoma Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi 12.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Basi Danieli Yohana alipokuwa Patmo, basi aliona mnyama kwa mfano wa mwanakondoo, na huyo mnyama alikuwa na pembe mbili. Tunajua huyo mnyama ni nchi ya Amerika, na hizo pembe mbili ni zile party ambazo ziko Amerika. Tunajua kuna Democrats na Republican. Basi hawa ama hiyo hinji ndiyo ilisaidia yule Pope wakitumia Jesuit ili walete komunisti. Hebu rudia tena, tuende polepole kwa hiyo andiko. Rudia tena mstari wa 11. Hapo hapo Ufunuo 13, 11 hadi 12. Turudie tena hiyo andiko.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Kwa hivyo ni mnyama alionekana akipanda kutoka nchi.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
Basi kama vile nimesema, alikuwa na pembe mbili mfano kama mwana kondoo.
akanena kama joka.
Kwa hivyo alinena kama joka. Joka tunajua ni ufalme wa Rumi ambao unaongozwa na Pope. Endelea.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake,
Kwa hivyo Amerika inatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza, na mnyama yule wa kwanza basi ni yule Pope, akiongoza kanisa la Katoliki na pia ufalme wa Rumi. Endelea.
naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza
Kwa hivyo yeye kazi yake ni kufanya watu wote wamsujudie yule mnyama wa kwanza ambaye ni Pope. Endelea.
ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Kwa hivyo tunajua yule Pope wakati wa French Revolutions, wakati wa Napoleon, hiyo Pope aliondolewa katika mamlaka, basi kukawa hakuna Pope. Kwa hivyo sasa ndio jeraha la mauti, na baadaye jeraha la mauti ilipona. Kwa hivyo Pope saizi ana nguvu. Hebu sasa tusomewe. Basi tumeona ufalme wa Warumi basi unasaidiwa na nchi ya Amerika. Na Amerika inamsaidia kwa njia ipi?
Tunajua kuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa William Frank Sand. Yeye alikuwa director wa Federal Reserve Bank. Yeye ili Jesuit wafaulu kuleta Bolshevik Revolution, yeye mwenyewe akatoa mchango wake wa $1 million wakisaidiana na mwingine alikuwa anaitwa Jacob Schiff, the principal Jesuit, ambaye alitoa mchango wake wa milioni $20. Kwa hivyo sasa hiyo ni nchi Amerika ambaye ilileta communist wakisaidiana na Pope kwa kupitia wale Jesuit. Hebu tuone ufalme wa tano ambaye tulikuwa tumesema ni jiwe ambaye lilijaa ulimwengu wote. Hebu tuone Danieli 2 mstari wa 34 hadi 35, tuone ni nini ambaye imesemwa juu ya ufalme wa tano, na ni ufalme wa mwisho na ni ufalme wa Mesaya wetu.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Kwa hivyo tunaona kuna jiwe ambaye ilichongwa bila kasi ya mikono. Endelea.
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
Kwa hivyo tulisoma juu ya sanamu, na sanamu katika nyawe pale ni nusu chuma na nusu udongo. Kwa hivyo hiyo jiwe ambaye haikuwa imechongwa na mikono ya mwanadamu, basi likalipiga ile jiwe. Endelea.
iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Endelea.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
Kwa hivyo tunaona kwa zile falme nne za watu wa mataifa zitakapofika mwisho, basi kuna ufalme wa tano ambao ni wa Yeshua Mesaya. Tunajua alipotoka hapa duniani alirudi kwa baba yake na baadaye akasema atarudi hapa duniani. Kwa hivyo ni utawala wa Yeshua Mesaya, ufalme wa tano, na ni ufalme ambaye utamaliza miaka 1000 kama vile tutasoma. Hebu tusome Ufunuo 20, hebu tusome mstari wa 4 hadi 5.
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yashua na kwa ajili ya neno la Yahweh, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao.
Endelea.
Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Mesaya miaka 1000.
Kwa hivyo tunaona ufalme wa tano ambaye ni ufalme wa mwisho, ni mfalme wa Yeshua Mesaya ambaye anasema atatawala na wale ambaye watakuwa wametoka kwa yule mnyama na sanamu yake, na hawa ndio watakuwa makuhani na wafalme ili wawe na Mesaya hapa duniani miaka 1000. Hebu tuone wakati ufalme huo utaanza lini. Tusomewe Danieli 2:44. Tusomewe Danieli 2:44 na pia 45.
Na katika siku za wafalme hao, Yahweh wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
Kwa hivyo wakati wafalme hawa, tunajua dunia hii ina wafalme ambaye wanaongoza nchi. Kwa hivyo Yeshua atakuja wakati wafalme hawa watakapokuwa wakitawala. Endelea.
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye atayachiwa enzi ya ufalme wa tano ambaye ni ufalme wa Yeshua. Endelea.
bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu,
Kwa hivyo huu ufalme wa mwisho ambaye ni wa Warumi, basi utavunja vunjwa vipande na hautaonekana tena. Endelea.
na utasimama milele na milele.
Kwa hivyo ufalme wa Yeshua mwenyewe ni ufalme wa milele na milele, ni ufalme ambaye hauna mwisho, ni ufalme ambaye amepewa na Baba wetu Yahweh. Endelea.
Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono,
Tunajua Yeshua mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, na ni jiwe ambalo lilitoka, yeye mwenyewe alitoka kwa Baba wetu Yahweh. Kwa hivyo hakuchongwa na mikono ya mwanadamu. Endelea.
na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo,
Kwa hivyo ufalme huu wa tano utakapokuja utaondoa falme hizo zingine zote za wanadamu. Alafu sasa ni ufalme utakuwa ukiendelea, na ni ufalme wa miaka 100, wa miaka 1000. Hebu tuone sasa mwenyewe Yeshua alisema atakuja kwa njia gani katika wakati ufalme huo utakapokuwa ukianza. Ufunuo 1 mstari wa 7.
Tazama, iwaja na mawingu, na kila jicho litamwona.
Kwa hivyo wakati atakaporudi, tumeambiwa tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Hebu tusome Mathayo 24 mstari wa 30. Mathayo 24 mstari wa 30. Tuone Mesaya mwenyewe alisema nini siku chache kabla hajaondoka. Mathayo 24 mstari wa 30.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni.
Kwa hivyo kuna ishara wakati Yeshua atakapokuja, kuna ishara itakayoonekana. Endelea.
Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Kwa hivyo atakaporudi mataifa yote yatakuwa akiomboleza. Kwa hivyo Yeshua mwenyewe atakuja kwa kitumia wingu na kila jicho litamuona. Hebu tusome Danieli 2 mstari wa 45 sehemu ya mwisho, tuone hiyo tafsiri ilikuwa katika hali. Danieli sema nini kuhusu hiyo tafsiri?
Na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Kwa hivyo ndoto ambayo Nebukadneza aliona, tafsiri ambayo ilifanywa na nabii Danieli, basi katika Danieli 2:45 mstari wa mwisho inasema ndoto hii ni ya haki na tafsiri yake ni thabiti. Lakini kabla utawala ama utawala wa Mesaya wa mwisho kuanza, tunajua kuwa siku chache kabla Mesaya hajaondoka, basi yeye alitupea ishara ya kuja kwake. Hebu tuone alisema nini wakati ambapo tutakapokuwa tukiona ishara za kurudi kwake. Alisema nini? Aliwapa mawaidha gani kwa wale waamini? Hebu tusome Luka 21 mstari wa 28.
Basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Kwa hivyo hizo ishara zote ambazo tumepewa, tunaambiwa tunapoziona, tunaambiwa tuchangamke, ni kwa sababu kukombolewa kwetu kumefika. Kwa hivyo tulikuwa tunajifunza juu ya maono ya Nebukadneza na pia maono ambayo alijaribu Wakaldei, wasihiri na waganga wote wa hiyo nchi, lakini hawakuweza. Lakini unajua Baba wetu wa mbinguni ndiyo hufichua siri. Kwa hivyo alifichua siri kwa kutumia Danieli. Kwa hivyo tukaona ile sanamu basi ni falme nne za watu wa mataifa. Alafu ufalme wa tano ni ufalme wa Mesaya wetu ambaye alitoka hapa, alisema ameenda na atarudi. Na basi tukaambiwa kuwa ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babylon, na ufalme huo ulianzishwa na Nebukadneza. Basi tukasoma ufalme wa pili wa mataifa ambao uliitwa ni ufalme wa Medo na Persia ambao ulipewa Dario na Cyrus. Na pia tumesoma tukasikia kuwa ufalme wa tatu ukawa ni Alexander the Great, na yeye tunajua alitawala kwa miaka 12 na baadaye akafa. Basi tukaona ufalme wa mwisho wa watu wa mataifa ni ufalme wa Warumi ulianzishwa mwaka wa 26 BC na ulianzishwa na kiongozi wa Warumi ambaye alikuwa anaitwa Romulus. Na tukasikia kuwa ufalme huo uliendelea bila kugawanyika hadi wakati wa kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Theodosius. Na baada ya ufalme huo kugawanyika, basi kukawa na upande wa East na pia upande ule mwingine basi kukawa na West. Basi tukaona kanisa pia iligawanyika. Tumesikia kuwa upande wa West, Roman Catholic Church ambaye headquarter yake hata wakati huu ni Rome kule St. Peter, kule Vatican. Alafu pia kukawa na upande wa East, kanisa pia ikawa ni Orthodox Christian Church ambaye headquarter yake basi tulisikia ilienda Russia kule St. Petersburg. Kwa hivyo hizo kanisa mbili basi zikawa na chuki. But na kwa sababu ufalme wa chuma ambaye ni Warumi ulikuwa na nguvu, basi ulitaka kuondoa Orthodox Christian Church katika ramana ya dunia, ingawa mambo yale haikuwezekana. Na tunakuta ya kuwa nchi zingine basi zikawa ni za komunisti kama Russia, East German, na pia kuna zingine ambazo ziko East basi zikawa ni za the Christian Orthodox Churches. Kwa hivyo tunaona ya kuwa kuna wakati ambapo ufalme wa mataifa utaisha, na ufalme wa mataifa utakapofika mwisho, basi Yeshua Mesaya alisema ya kuwa ameenda kutuandalia makao, na kuna siku itafika atarudi, na akirudi basi atatawala na wale ambaye wako katika Wanafanya kulingana na mapenzi ya Baba wetu. Na tunajua wale ambao wanafanya kulingana na mapenzi ya Baba wetu. Hebu tusome basi Ufunuo 14 mstari wa 12 tuone ni wakina nani basi watakuwa kwa hiyo ufalme wa tano. Hebu tusome Ufunuo 14 mstari wa 12.
Hapo ndipo penye subira ya wateule,
Kwa hivyo tumesikia hapo ndipo penye subira ya wateule,
hawa wazishikao amri za Yahweh
wale wanashika amri za Baba wetu Yahweh na pia na imani ya Yeshua.
na imani ya Yashua.
Kwa hivyo tunajua kuwa Baba wetu Yahweh, wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri wakienda Kanaani, walipewa zile amri 10. Na baadaye pia tunajua Yeshua mwenyewe aliongea juu ya imani, kwa sababu yeye alisema ya kuwa hakuja kutengua yale ambayo yalinenwa na manabii. Kwa hivyo tunajua wale ambao watakuwa katika huo ufalme wa tano ni wale ambao wanazingatia zile amri na pia ushuhuda wa Mesaya mwenyewe. Na hizo amri, kuna amri moja ambayo dunia imekataa, amri ya 4 ambayo inasema kumbuka siku ya Sabato itakase. Na sasa yule mnyama, yule joka akaja akasema kumbuka siku ya Jumapili uikumbuke. Kwa hivyo hawa ambao wanazingatia Jumapili basi hawatakuwa katika ule ufalme wa tano ambao tunaongoja Mesaya mwenyewe akiwa jiwe kula pembeni, yeye ndio atakuwa kiongoza. Kwa hivyo haya ndiyo maono ambayo ilikuwa ni ya Nebukadneza. Alafu sasa kwa sababu hakuonekana mtu ambaye angeweza kutafsiri katika nchi hiyo ya Wakaldei, basi Danieli ambaye ni Myahudi, ambaye ni nabii, basi baba wetu akampa zile tafsiri. Kwa hivyo tutafikisha hapo, nasema baba wetu atubariki hayo. Kwa hivyo tutapata maombi na baadaye basi tujitambulishe.
Na tutaomba. Muumba wetu Yahweh mtakatifu wa Israeli, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya kutupa nafasi hiyo ambaye tumelinena neno lako, na watu wako wameweza kulisikia neno lako na kuona vile dunia imefanywa mateka na yule mwovu. Tunakuuliza uwajalie watu wako na uweze kuwafungua watoke katika sanamu na munyama, ili wakibirie katika kusanyiko lako waweze kuokolewa. Muumba wetu, tunajua ya kwamba wewe ni mwema na mwingi wa rehema. Wale ambaye Muumba wetu wamefungwa, twakuomba uwafungue. Twajiweka mikononi mwako tukijua ya kwamba wewe upamoja nasi, na wale ambao wamesikia hiyo neno liweze kudumu ndani yao. Twaomba hawa machache katika jina la mwanao Yesu Mesia.
Amen.
Amen.
Basi aliyekuwa akihubiri, mimi naitwa Joseph Kinyanjui kutoka Kitale, na imani ni Assembly of Yahweh, imani kutoka Yerusalemu, na namba yangu ya simu ni 0728096543.
Basi na mimi kwa jina naitwa Dashi Kiarie, ni mkaaji wa hapa Makutano, na ninasema asanti kwa vile mmeweza kutusikiliza na hata kusikia vile unabii unaongea juu ya kumalizia katika siku hizi za mwisho na kugawa ufalme ambayo tunaugojea utatawalwa na Yahshua Mesia. Kwa hivyo nawauliza kwa wale ambao wamesikia waweze kulitafakari hile neno ili liweze kuwajulisha na kuwajua, na waweze kujua mapenzi ya Muumba wetu ni gani. Kwa hivyo yule ambaye angetaka kupiga simu, namba yangu ya simu ni 0727 70 23 97. Ukipiga hiyo namba tutawasiliana na hata tunaweza ongea mengi zaidi kutoka katika maandiko matakatifu. Asante.
Yawe nilipendalo Wasinai wambia nani lipi hakuna mengine yatoka wapi? Jina la Yahweh nilipendalo Hamsamki Wasinai wambia nani lipi haya mengine yatoka wapi? Jina la Muumba, jina la Muumba, Jina la Muumba wetu ni Yahweh, haya mengine yatoka wapi? Asante wapendwa kuwa nami hadi tamati. Weza kutazama video hiyo na pia kuwaonyesha wenzako ili wakaweze kujua siri ambayo imefichika kuhusiana na ndoto ya mfalme Nebukadneza. Wahubiri walipokuwa katika redio hiyo North Rift Radio walikuwa na airtime ya dakika 30 peke yake na hawangeweza kuelezea zaidi, lakini ukiweza kufikia namba hiyo utaweza kujibiwa maswali yako mengi na utaweza kufafanukiwa zaidi. Huo ufalme wa nne ambao wamezungumzia ndio ambao umeweza kubadilisha amri ya muumba wetu kama jinsi tunavyosoma katika kitabu cha Danieli 7:25. Sitataka kusema mengi zaidi ila nitakuachia hayo machache na utaweza kubarikiwa kwa siku ya leo. Ukawe na siku njema zaidi na muumba wetu akakubariki.
YSM TV.